Maonyesho hayo ya siku 3 yanayofanyika katika maeneo mbalimbali ikiwemo shule ya wasichana ya Kangaru, chuo kikuu cha Embu na Embu Talent Academy yanajumuisha taaluma 11 zikiwemo soka, mpira wa mikono, mpira wa kikapu, mpira wa magongo, raga, netiboli na michezo ya raketi.
Kuna hockey, kuna swimming, kuna basketball na pia kuna ile tulikuwa tunaita term 2 ball games, football, soccer na racket games ziliwekwa pamoja, so tunacheza ile inaitwa Olympic style sababu ya muda na vile mambo yako, na tukataka resumption ya michezo ili next year sasa kalenda iende vile ilikuwa inaenda mbeleni.
Bidii iliyodhihirika hapa ikiashiria jinsi wanafunzi walivyokuwa wamenyimwa nafasi ya kujishirikisha na shughuli hizi zisizohusisha masomo darasani kwa muda mrefu kutokana na janga la korona. Baadhi ya timu mashuhuri zitakazoshiriki katika mchujo huo ni mabingwa watetezi wa mpira wa wavu wa shirikisho la shule za sekondari Afrika Mashariki, shule ya sekondari ya Kwanthanze kutoka kaunti ya Machakos, na mabingwa watetezi wa mpira wa mikono kwa wavulana Mbooni Boys kutoka kaunti ya Makueni.
Tunataka kuomba mashabiki wetu wakuwe na imani na sisi. Tumekuja kushinda ili kombe. Ni mara yetu ya kwanza, lakini sisi si wachache. Tuko na imani ya kwamba uwezo tunao.
Bali na kuwa michezo huwapa hatua wanafunzi kukuza ushindani, inaaminika kwamba michezo vilevile huimarisha afya ya kiakili ya wanafunzi na kutoa fursa kwao kutoa misisimko ya hisia zenye uwezo wa kuwaletea mafikira ya kupotosha au hata hasira.
It matters a lot. Otherwise nimefurahia mimi. I hope to go to the regional, to the nationals at Nakuru.
Shule zilinyimwa nafasi ya kuhusika katika shughuli zisizo za kimasomo kufuatia janga la dunia la korona. Baada ya korona humu nchini, shule zikarejea chini ya mpango wa kunasa masomo ya miaka 2 chini ya mwaka mmoja, kumaanisha wanafunzi walihitajika kusoma pasi mapumziko. Hii ikiaminika kuongeza kesi za upotovu na nidhamu miongoni mwa wanafunzi ambao mpangilio wao wa elimu ulibadilika kiasi cha kuwaathiri kimawazo.
Na tunashukuru sababu ndio tunaanza michezo baada ya corona. Kwa hivyo tuko level ya regionals. Tarehe 8 mpaka tarehe 12 tunaenda Nakuru for national games. Tarehe 13 mpaka 27 hapo tunaenda Arusha for Fiesa Games.
We are trying to maybe break the ice. It has been a very long time. And of course, with all the measures that have been put because of the coronavirus, I think we are trying now to come up. And I want to tell the government and everybody that we are now very ready. From next term, I appeal for the funds so that we start practicing for the ball games.
Taasisi za kutoa mafunzo kwa wanafunzi wanaoishi na utofauti wa ulemavu vilevile zimejumuisha michezo kwenye mpangilio wa masomo kama njia moja ya kusisimua misuli na akili. Hii ikiwafanya kujisukuma kupitia ulemavu wao na kuwawezesha kuthibitisha uwezo wao tofauti. Vilevile michezo husaidia pakubwa kukuza talanta miongoni mwa wanafunzi walio na vipawa, ikizingatiwa kuwa michezo kama vile kukimbia, mpira wa miguu na kuogelea ni mojawapo ya michezo inayolipa mapato ya juu zaidi ulimwenguni.
We are also appealing for these learners to be included in the East African sports.
Hata hivyo, taifa la Kenya halijaweka mikakati kabambe ya kufadhili michezo kwa minajili ya kukuza talanta miongoni mwa wachezaji hawa wachanga, kumaanisha wengi wao huweka muda wao masomoni badala ya kwenye vipawa vyao. Damaris Kitavi, Undugu TV.